Mimi naitwa Elizabeth Swai, ni mkurugenzi wa kampuni ya AKM Glitters Company Limited, lakini pia mkurugenzi wa media ya kilimo inaitwa VOAG, Voice of Agriculture. Mimi ni mfanyabiashara, mfugaji. Tumewekeza katika mnyororo wa thamani wa ufugaji kuku ambao tunakuwa tunafuga kuku mama aina ya kuroila, na kampuni yetu sisi ndio iliyopewa ruhusa na wizara kwa ajili ya kuingiza kuroila kutoka India. Lakini pia tumewekeza kwenye kiwanda cha kisasa kikubwa cha vyakula vya wanyama, lakini pia tumewekeza katika kiwanda cha kutotolesha vifaranga. Pamoja na uwekezaji huo, tumeongezea huduma kwa wafugaji wadogo wadogo na tunafanya kazi Tanzania nzima. Lakini bidhaa zetu pia tunapeleka nje ya nchi. Na tunafanya kazi na partners tofauti tofauti, tunafanya kazi na serikali, tunafanya kazi na wizara, tunafanya kazi na wadau wa maendeleo katika kuendeleza hizi shughuli zetu ambazo tunazifanya. 70% ya watu tunaofanya nao kazi ni wanawake na vijana. Tuna mradi wa vijana ambao tumeuanzisha kutengeneza vituo vya kuwafundisha kwa vitendo vijana katika ufugaji kuku, na tunategemea kuendelea kupeleka kwenye mikoa mingi hapa Tanzania. Nikija kwenye swala zima la mkutano wa kilimo, mimi nimekuwa najiwekezea kwa kuattend hii mikutano kwa miaka mingi sasa, na nimeona kuna fursa nyingi sana hasa katika uwekezaji. Nimeona pia fursa katika kupata mitaji, lakini nimeona fursa pia kuweza kufanya kazi kwa kushirikiana na mashirika mengine. Na mashirika haya kwenye forum hii yanaweza yakawa ni mashirika maendeleo, lakini yanaweza yakaingia mahusiano na kampuni binafsi katika kutekeleza majukumu ya kampuni na kufikia malengo ya kampuni yanayofikia. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna wadau ambao wana fedha wanazitoa tu kama grant na wanazileta kwenye kampuni yako, lakini wewe unatekeleza majukumu yao wakati wewe unafanya biashara yako. Kwa hiyo ni njia tu tunavyojaribu kufikiri sisi. Sasa hizi opportunity wanawake na vijana mara nyingi wanakuwa hawapati taarifa sahihi. Lakini hata wanapopata taarifa sahihi hawahangaiki sana kuzitafuta zile fursa baada ya kupata zile taarifa sahihi. Sasa Deal Room ni sehemu ambayo ina taarifa sahihi nyingi sana. Unapata taarifa za utendaji, unapata taarifa za utaalamu, unaweza ukapata wadau ambao wanaweza wakashirikiana na wewe katika shughuli zako unazozifanya. Unaweza ukapata mafunzo ya kutayarishwa kwa ajili ya uwekezaji, kwa sababu uwekezaji lazima utayarishwe. Na ndio maana tunaona vigumu sana kupata fedha. Lakini kama unatayarishwa au kama mashirika ambayo yanatoa fedha, kama tumesikia CRDB wanasema kitu kinaitwa technical assistance. Technical assistance ile ni hela, inakuwa ni hela ambayo ipo, unasaidiwa kurekebisha kitu fulani au jambo fulani katika biashara yako. Kwa hiyo hii forum inalipiwa, na nafikiri ni muhimu sana mtu kajiwekezea ili uje upate thamani ya kile unachokiwekezea. Na unapoingia kwenye hii forum uhakikishe unafuatilia na uhakikishe kwamba unajikomiti wewe mwenyewe katika kufuatilia mkutano baada ya mkutano na kutengeneza mahusiano na watu tofauti na kuchukua taarifa za watu ili uweze kufuatilia baadaye kwa ajili ya kutengeneza labda mikataba ya mahusiano na vitu kama hivyo. Ni muhimu sana tutoke hapa tukiwa na mikataba ya uwekezaji, kwa sababu tuna nguvu kazi ambayo haina, tuna 67% ya vijana ambao ni 67% ya nguvu kazi yote ambayo iko idle. Na vijana wale ambao hawana shughuli yoyote, hawana kazi, hawana biashara, hawana nini, wakipata hizi fursa wanatakiwa na wao sasa kuzipokea hizi fursa. Kwa hiyo makampuni binafsi wafikirie njia za kuongeza vijana. Kwa mfano sisi katika poultry tunafikiria kwamba okay, sisi tunataka kuuza, lakini tumeona kwamba kuna fursa, kwa hiyo tunatengeneza zile incubation centers, centers za mafunzo. Tunapofanya zile centers za mafunzo, si tunauza, wao wanapata mafunzo.
Alafu wakitoka pale tunawatengeneza wanakuwa wateja wetu. Kwa hiyo unaona unavyowekeza kwenye nguvu kazi, ina maana kwamba unaibadilisha ile mindset ya yule unayemwekezea, au kwa njia ya biashara au kwa njia ya kumwajiri. Lakini ukiangalia wanawake wengi kwa mfano kama katika poultry au livestock, wana hiyo nafasi ya kuwekeza, lakini nani awashike mkono aseme kwamba wewe unafaa kufanya biashara hii? Kwa hiyo ni jukumu pia la businesses na hawa wadau wa maendeleo kujaribu kubadilisha mindset, kwa sababu kwa mfano kama Tanzania sisi tumetoka kwenye ujamaa, sasa hivi tunaenda kwenye capitalism, pure biashara. Kwa maana hiyo tuko katikati, tumeganda katikati. Hatujui kufanya biashara vizuri, lakini pia hatutaki kutoka kwenye ujamaa. Kwa hiyo inafika wakati kwamba tutoke kwenye zile fikra tegemezi, tuanze kuangalia jinsi gani ambavyo na sisi tunaweza tukawezesha biashara.